Shida nini? Unaumwa? Eti unaumwa? Niambie basi kama unaumwa. Shida nini? Mbona kama vile wako sawa? Mke wangu. Shida nini? Naomba niambie. Kuna ugomvi? Kuna ugomvi?
Hivi wewe Baba Jasmine, wewe ni kunifanyia hivi mimi?
Nimefanyaje tena?
Hivi wewe ni kunichanganya mimi na watoto wadogo tena unafundisha kazi saluni kweli? Mimi. Wewe unataka ufanyie nini ulizike wewe? Mbona wewe? Baba Jasmine. Baba Jasmine. Hivi wewe mwanaume wewe nikufanyie nini?
Lakini mke wangu hayo unayosema una uthibitisho nayo?
Wewe mwanaume wewe. Wewe mwanaume usitaki kunifanye mimi chizi, sina akili wala sijielewi. Tafadhali. Hilo unalolifanya wewe mwanaume, Baba Jasmine, hilo unalolifanya wallahi nakwambia litakurudia.
Hapana mke wangu. Sikiliza nikwambie mke wangu.
Eh?
Naomba nisikilize, nipe nafasi nikwambie mara ya mwisho. Nisikilize kwanza.
Mara ya mwisho unakufa wewe.
Naomba nisikilize basi. Na mimi nina nafasi ya kuongea. Nina nafasi ya kueleza. Unaweza ukaongea lakini na mimi ukanipa nafasi ya kuweza kuongea mke wangu. Usinituhumu kwa kiasi hicho. Mimi yule simjui. Isitoshe ni mtu ambaye alikuwa ameleta malalamishi. Na ndio maana nilikuwa nimekataa kusimama sehemu mbaya kama ile. Nilikuwa sijui kabisa. Mimi nilikuwa najua analeta kesi, lakini umechukulia kabisa ni vitu vingine. Hapana, usiseme hivyo. Kumbuka mimi kazi nilionayo ni ngumu, ni ya changamoto. Wewe unaponisingizia kabisa.
Baba Jasmine imetosha, subiri. Analeta kesi, mnalishana ndizi, mnamenya ndizi, uchochoroni, hiyo ndio atuone tuseme ile ndizi sasa ndio peni sasa. Alafu yale maganda ndio ulikuwa unayaandika sasa, kesi unasikiliza unaandika. Alafu yale meno sasa naona ndio ilikuwa muhuri.
Mke wangu.
Eh?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Usipanic jasa. Usikasirike sana. Naomba ujaribu kufikiria. Usituhumu kabla hujachunguza. Hem, jaribu kuchunguza ndio utajua kila kitu. Lakini mimi
Baba sasa hivi nakwambia hiki nilichokwambia lazima kitakurudia wewe mwanaume wewe. Naona unanisumbua tu na mchanganya na wewe. Yaani hivyo mwanaume mimi.
mke wangu. Mke wangu, nisamehe. Mimi ni vitu ambavyo navikataa kila siku, kuongoza watu alafu unakuwa unasimamishwa ovyo ovyo barabarani, kesi hazieleweki. Matukio yake ndo haya, unaniletea kesi. Kweli mke wangu? Si niache hii kazi, si nifanyeje? Nikiiacha napo bado mnanitaka tena wananchi, bado tena naletewa kesi kwa mke wangu. Kweli tena. Ila mke wangu anafanya makosa sana.
Haya ndo maisha yetu tunayoyapitia, tunayoyaishi.
Toka.
Marahaba, mambo vipi?
Oh.
We unasikia?
Mm.
Unajua nina muda mrefu bila kupitia madaftari yako. Usije ukawa unanidanganya.
Sawa.
Unasikia mdogo wangu?
Mm.
Jinsi ninavyopambana kwa ajili yako, usije ukafanya mistake hata siku moja, sawa?
Lakini kaka, namkumbuka yule rafiki yangu ambaye nilikuja naye ile siku akala akaondoka.
Rafiki yako namkumbuka.
Eh. Alikuwa anasema hivi ananyanyaswa sana na shemeji yake. Sasa shemeji yake hata ile siku nimeenda kumpelekea nimpitia shule twende tuition. Shemeji yake alimwagia maji akampiga, akamwambia asiende tuition.
Shemeji yako anamnyanyasa.
Ndio. Yeye aliniachia namba ya kaka yake akasema utampigia kaka yake ya.
Namba ya simu.
Eh.
Okay.
Hii hapa.
Baada ya kuamini tunawachia ndugu zetu wawale, tupo kazini, tunamini wadogo zetu wapo salama. Unamzuia asiende shule, unamzuia mtoto asile, unamharibia future yake, sijui ataishi vipi uko mbele.
Wewe ni jaji.
Mbona una huruma wewe, mbona una huruma? Natamani nisome nije kuwa rais, natamani nisome nije kuwa mwalimu, natamani nisome
Hello?
Halo.
nije kuwa rubani,
Eh,
Habari ndugu yangu.
natamani nisome.
salama, habari za wewe?
Habari yangu ni nzuri sana, namshukuru Mungu. Sijui wewe huko.
Ah, huku namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Vipi huko?
Huko tuko poa. Samahani,
Naam.
kuna habari yoyote labda inayohusu familia yako?
Hapana.
Nina malalamishi huku kuna malalamishi nimepokea hapa.
Kwani kuna nini? Anapiga tena na nini amepiga mwenzake?
Hapana.
Eh,
Mdogo wako ana changamoto sana hapo nyumbani.
changamoto gani tena?
Yaani inasemekana shemeji yake anamtesa, anamnyima chakula, madaftari aliyokuwa anatumia shuleni ameshayachana mpaka na ameshayachoma moto.
Anaumwa? Nini kitu? Ah, umesemaje?
Sasa ndugu yangu, mimi nachotaka kukuambia hivi,
Naam.
kaa vizuri na familia yako.
Oh, na wewe ni nani?
Hautakiwi kunifahamu mimi, ila mimi ninachotaka kukuambia, kaa vizuri na familia yako. Kaa vizuri na mke wako, uzungumze naye. Kaa vizuri na mdogo wako huyo. Najua wote unawapenda, lakini kaa vizuri na familia yako. Nadhani utakuwa umenielewa.
Okay, sawa.
Sasa mdogo wangu, naona hili swala nimeshalimaliza.
Mimi teacher alisema hela tuition imeisha.
Hela ya tuition? Basi tufanye hivi, sawa? Nenda tuition, sawa? Alafu baadaye kesho utaenda nayo, sawa? Sawa. Wazazi wengine bana. Yaani mtoto inafika stage mpaka ananyimwa chakula, haende shule. Kama mimi hatuwezi tukaelewana.
Hivi sasa hivi mnamuonaga Michael shule?
Hapana.
Yaani mngejua Michael sasa hivi ambaye anapitia.
Hebu tuelezee, utufafanulie ili tuelewe.
Yaani sasa hivi Michael ananyimwa chakula, anapigwa na shemeji yake. Tena ile siku nilienda kumpitia akamwagia maji, akampiga, akamkataza asiende tuition.
Kwa kweli Michael anapitia wakati mgumu.
Yaani sijui hapo tumsaidieje.
Yaani sijui tumsaidieje.
Tunaongelea si huyu hapo Michael.
Alafu amekonda.
Bwana anatia huruma sana.
Michael. Yo.
Kwa hiyo rafiki yangu Mike, mimi nimesikia eti mnateswa huko nyumbani kwenu. Kwa hiyo vipi sasa? Naomba unieleze vizuri.
Wewe nani aliyokuambia hayo maneno?
Huyu rafiki yetu Noel.
Na wewe na mwongezi na wewe. Kwa nini umeambia hao wakati nikukataza?
Waliniambia ule Michael anaendeleaje? Nikawaambia
Hata kama amekuuliza, ila natakiwa usiwaambie wakati tulikubaliana ni siri ya wawili.
sasa sitamwambia mtu mwingine.
Ila naomba shemeji yangu asijue.
Sawa.
Shemeji yangu asijue kabisa. Mtaani msiazagaze kabisa. Au mtaani yakiasagaza hayo itakuwa ni shida.
Tawaambia asiazagaze. Sawa.
Haya maneno niliyowaambia hapa, msiende kuyatangaza popote. Umesikia?
Sawa rafiki yetu, sawa rafiki yetu.
Kwa mimi nawaacha.
Unamzuia asende shule,
Na shemeji yake ameamua kumpeleka mputa mputa.
Savi, hawa hatuhusu tupate yanayotuhusu.
unamharibia future yake.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Habari za huku tokako?
Ni mbaya.
Mbona jazba hivyo?
Nilikuwa kwa saluni, mke wako amenipiga na wasusi wenzie.
Ehe. Chanzo cha kufikia hatua mpaka ya kugombana ni nini?
Wao wenyewe ndo wameonipiga.
Oh, so kwamba umeenda kuwachokoza wao kwenye kazi yao?
Hapana.
Ah, sawa, lakini kuniletea hiyo kesi ni sawa, lakini sasa ukumbuke pia vile vile na wewe kulikuwa na kesi ilikuwa imeshanifuata juu yako kuhusu yule mtoto.
Wewe dogo,
Na
mbona umekaa hapo?
nimekaa tu hapa. Shikamoo Noeli.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona umekaa hapo?
Nimekaa tu hapa, nilikuwa nimekuja huko kwako nikamkuta Noeli hayupo.
Noeli ameenda shuleni.
Sawa.
Basi, njoo twende huko.
Haya ndo maisha yetu tunayoyapitia, tunayoyaishi, na hawa ni wake zetu.
Mwenyekiti,
Ndiyo kijana.
nadhani huyo kijana unamfahamu.
Wewe unamfahamu vizuri sana.
Huyo kijana wana,
Ndio.
mimi sio mara ya kwanza kupokea malalamishi yake.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, naomba ulitambue hili. Umri alionao hapa na mambo anayoyapitia nyumbani kwao kwa kweli haviendani, ni vitu viwili tofauti kabisa. Huyu kijana bwana anaishi na shemeji yake,
Sawa sawa.
lakini pale anapoishi unaona kabisa hakuna usalama wowote, hakuna cha kwenda shule wala tuition wala chakula nyumbani hali.
Sawa sawa.
Yaani imefika stage shemeji yake mpaka anamchomea madaftari yake, nguo za shule.
Ah. Mzee.
Kwa
Mbona mmefikia pabaya sana?
kweli mwenyekiti, hii sio sawa kabisa.
Sawa. Basi kwa kuwa umelifikisha hilo jambo hapa, itanibidi mimi mwenyewe nimpigie kamanda, atakuja kumchukua. Atakapomchukua atamfikisha hapa.
Sawa mwenyekiti.
Atakapomfikisha hapa, najua kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa mwenyekiti, ila naomba uzingatie hili.
Wala usijali kabisa. Ah, hilo lenyewe sio shida. Mimi nitalishughulikia na nitamuita kamanda, atamfuata.
Basi mwenyekiti, mwenyekiti, mimi sio mkaaji sana.
Ndio. Sawa.
Mimi yangu yalikuwa ni hayo.
Ah, karibu tupo, wanaandaa ndani.
Na shida mwenyekiti.
Hilo lenyewe litakaa sawa.
Sawa mwenyekiti, ubaki salama.
Usijali mwanangu, hayo mambo nitayashughulikia, yatakaa sawa.
Sawa.
Utaanza kwenda shuleni na utanunuliwa kila kitu chako cha shuleni.
Sawa.
Haina shida mwenyekiti.
Haya kijana.